Eh? Kaka kitambo kaka.
Uzee kaka.
Eh? Sema nini?
Yaani kaka nikikumbuka enzi zile tuko shule unanikopia.
Eh? Ah, umenikumbusha. Wewe ulikuwa kwa jua kitandani.
Ah we.
Vanga nzima hapo wewe ndio ulikuwa namba 1.
Ah kaka mbona tuanze?
We mshukuru mama yako sana.
Ah ya.
Ulipofungwa jongo ukaacha.
Wewe si ulifungua pesa wewe.
Eh?
Wewe ulifungua pesa.
Wewe ulikuwa kwa jua bwana.
Ah, alikuwa sunna.
Eh?
Eh,
Niambie lakini.
ndugu yangu umepotea.
Niko kama shughuli tu.
Wapi?
Ah, sio toka baharini huko hapo.
Ah, oh, ndio nilikuwa mmeenda.
Eh? Eh.
Asante.
Pemba tukatoka na Dubai kabisa.
Haki ya Mungu.
Eh?
Ndugu yangu, lakini hivyo unavyokuona wewe onyesha wazi wewe kwako si kwema.
Ah! Wewe tena vyokuona hata kanzu na mabuti onekana kwako si kwema.
Captain D ipo.
Mkeo bado kupiga mali acha nipo.
Ah, wewe mimi Simba kwangu.
Eh?
Kwangu mimi ni Simba, yani nikiingia kikoo tu vikombe vitatetemeka mimi.
Eh? Wewe kwa hivyo aliacha na kuona.
Hata Mungu. Mimi mke wangu mimi nakwambia yule nikiingia tu mume wangu.
Eh? Eh? Anakuogopa.
Aniogopa kama nini?
Mashallah.
Aniwezapi yule mtoto yule?
Hakuwezi.
Yule mimi nakwambia yule limwe hapa.
Eh.
Afurukuti.
Huyo.
Eh?
Huyo.
Wapi huko?
Eh.
Ehe.
Kushoto kulia.
Bwana wewe. Wewe uliponioa si uliniambia suna kila kitu utanisaidia wewe.
Ah, mke wangu.
Mpaka sasa umeondoka hujaosha vyombo, hujafua, hujafagia. Hiyo suna yako ikwenda wapi?
Mke wangu.
Ehe.
Taratibu, taratibu.
Taratibu kitu gani? Mimi nitafuta ufanye mangapi? Eh? Wewe uniambia utanisaidia kwa sababu ni sunna. Mwanamume yamsaidia mwanamke sunna. Sunna ikwenda wapi sasa?
Ni kwa faradhi.
Eh?
Eh.
Nakupa dakika 5. Nikifika huwa ushafika.
Asante. Asante mama.
Simba.
Ah, wewe. Yona, sasa nikwambie siri. Wewe najua ushachukua judgment, ushachukua judgment.
Eh. Simba huyo.
Mke wangu mimi na mke wangu tunafanya mazoezi.
Eh.
Eh.
Unapigwa mpaka hapa.
Kuna mazoezi ya mchongo.
Ah.
Ndio tuna practice hapo.
Eh.
Sio hiyo.
Kumbe kaka washa vyombo.
Si suna.
Wafua nguo.
Faradhi suna hiyo.
Wafagia. Ah, halafu hapo mimi Simba nikiingia kwangu mpaka vibakuli panya tu. Bali mimi mke wangu acha nikwambie mimi ndio kusema basi.
Ah, wapi?
Sina machezo mimi.
Kweli?
Ah, mimi mke wangu moyo akiniona yeye ndio mkubwa lakini anipamisha shikamoo.
Eh. Ha!
Eh.
Ni mama lote lile wewe.
Ah, acha siku moja nitakuteka. Twende ukaone wewe.
Wewe mneno wakali wa chapati wewe.
Mke wangu anitambii mimi.
Haki ya Mungu.
Mimi ndio kusema.
Ah, huyo basi.
Eh. Eh.
Ehe.
He.
Haya, mume wangu ulikuwa unaongea nini?
Alikuwa mambo ya mpira tu.
Mambo ya mpira.
Eh.
Hivyo unaona mimi mtoto mdogo au unaona pimbi mtoto wa maneno?
Sio hivyo mke wangu. Eh.
Sasa sikia, nasidilia atakayefuliwe, tight ifuliwe, vyombo vioshwe, alafu pia unikatekate kucha unifanyie yani massage mwili mzima na kikao saa 2 usiku.
Eh. Eh. Taratibu basi mke wangu. Twende nyumbani basi mke wangu.
Twende zetu basi, twende nyumbani, mbona hapo ongea mambo mengi?
Sina nyani kokoni basi taratibu hapo.
Nasikiliza, nakupa dakika hii moja, usipokanyaga nyumbani naja nikufumue fumue kila mahali.
Asante shemeji.
Mimi ni mwanamke.
Shemeji asante. Kama mbavu zangu leo.
Kaka huyu, kaka huyu, kaka huyu, kaka huyu.
Salala. Kaka.
Hebu tulia bwana.
Every nailing kucha unakata. Ah, kaka hiyo umenizidi. Hata mimi kweli nafanya bushoke lakini umenizidi.
Nakwambia hivi. Leo nampa cheo.
Eh?
Nampa cheo.
Unaongeza bibi wa pili.
Eh, na kwa mke mkubwa.
Anakuwa mke mkubwa.
Eh, nampa cheo.
Hata mimi nitafanya hivyo hivyo.
Eh? Lakini kaka, wajua twateswa kweli sisi.
Eh? Apigwa na ukweli.
Eh? Na kweli hapo.
Ah, sasa tufanyeje?
Tuache.
Ah, kuacha mimi siachi. Mimi najua kuoa, kuacha siwezi.
Eh?
Kwanza mimi kuandika hii talaking mimi siwezi.
Hata kwa WhatsApp wamtumia tu.
Ah.
Tosha vyombo milele.
Sasa basi tufanyeje?
Tuyaache kaka.
Twende gym.
Eh?
Twende gym.
Twende gym.
Eh, tunaongeza kidogo vitozi.
Yule wangu mpaka nikimfikia 32 yule.
Eh? Ah.
GB.
Na wewe 1 GB.
Tena iko na virus. Mpaka nikimformat ni nini hiyo? Ah!
Yote tuache kaka.
Haya.
Kwani ulikuwa uenda wapi?
Mbona uelekea kokoni kuna nini?
Kaka mimi nilikuwa kuna paa unaenda kata. Maanake mti wangu ile nyumba yangu kidogo naona inalegalega.
Sasa nilikuwa nakata pau.
Lakini Mzee Zinga, huu uzuzu utawacha lini?
Wavipi sasa na mimi nakata pau?
Mara ngapi tunaambiwa tusikate koko hii? Mbona usikii lakini?
Jamani, koko zimeletwa na Mungu.
Wewe utakuwa mwanga wewe.
Koko zimeletwa na Mungu. Zituhifadhi sisi.
Wewe utakuwa mchawi wewe.
Sasa huko unakwenda mbali.
Siku utakuwa mwanga wewe.
Asante.
Ikawaje Vanga nzima watu wote walisikia lakini hutakusikia wewe?
Sawa? Sawa. Mimi nakata koko. Na wewe leo mko kwa chooni na wapi?
Nenda M-Pesa kidogo nga withdraw.
Mpe pesa wapi?
Huko huko kokoni.
Sasa sasa. Na Lazaro kaja na Mungu. Mimi nakata mti na wewe naenda huko huko.
Ewo kaka.
Waharibu mazingira vile vile. Ni hapa kufichana siri tu.
Sawa, sawa huko huko. Si tumekumbushana.
Sawa.
Kwa hivyo
Kwa hiyo hapa tusifanye. Mimi siendi tena kukata koko.
na kwa mwanzo nakumbuka pale kwangu nyumbani na pau pale njoo chukue. Na mimi pia huko M-Pesa sendi tena.
Sasa. Njoo kwangu kuna flashing disc.
So ndio ningefika huko kokoni basi ningeacha pale kilo 5 kilo 6.
Wewe najua utanijazia lakini njoo. Alafu tunafanya advertising tunakuchimbia na wewe.
Oh, ndio maana you are my girlfriend.
Asante.
Wewe ni rafiki yangu bwana.
Sweetheart. Asante sweetheart.
Mimi mzungu bwana.
Hata pia nimesoma.
Of course. Wanaendelea wote hawa.
Engineering. Comforting.
Sasa kaka, tuelimishe jamii wenye tabia kama za sisi wa kukata koko na kwenda kujisaidia huko waache kama sisi.
Wacha. Mimi naanza sasa hivi.
Mimi kwanza leo.
Kila nitakayemwona kata koko mimi ndo nampeleka kwa ofisa. Na nikimwona mtu enda chooni huko na mimi naanza na yeye.
Ni kweli. Aswa jamii tuelimikeni.
Kabisa. Pamoja mazingira twaweza.
Asanteni.
Haya, hiyo ni skit play kwa ufupi.